Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nitakujibu kwa mfano. Najua wewe mfanyabiashara, maana ni vigumu sana Mtanzania kumkuta anafanya kitu kimoja. Yaani lazima utakuwa na biashara. Ikatokea biashara sasa hivi inataka uwe na milioni 50 ili uifanye. Lakini ukiifanya utapata faida ya milioni 10. Ili uwe na milioni 50 wewe ukusanye kidogo kidogo za kwako unahitaji miaka 5. Je, utasubiri ukusanye kidogo kidogo mpaka zitimie ndio ufanye hiyo biashara? Je, utaikuta hiyo biashara wakati unatimiza milioni 50 zako? Kwa hiyo badala yake option yako ambayo utafanya wewe John, utasema nikakope wapi ili nipate hii faida ya milioni 10. Kwa hiyo utaenda benki, mimi nakopa, ni mtu mmoja nakopa, na nchi zote zinakopa. Marekani hapo ilipo inadaiwa trilioni 320 na China. Taifa kubwa Marekani wote mnaijua, lakini inakopa China. Juzi nilikuwa naongea na senator mmoja anaitwa John Boozman. Ananiambia sisi tumekopa bilioni 330, trilioni 333 kutoka China. Tukizileta hapa tunazipeleka Afrika, sisi tunabaki na deni. Si umenielewa? Kwa nini tupeleke pesa USAID? Wakati huu ndani ya nchi yetu kuna shida. Hii inaonyesha kwamba kukopa sio kitu kibaya. Kukopa sio kitu kibaya. Kukopa kwa ajili ya maendeleo sio kitu kibaya. Kwa sababu unaweza ukasubiri miaka 5 utimize milioni 50 ndio ifanye hiyo biashara, alafu ukakute ishapita hiyo biashara. Kwa hiyo serikali inapokopa sio jambo baya, kwa sababu nchi zote duniani zinakopa. Na kwa taarifa yetu, na mimi nikiwemo, Tanzania ni miongoni mwa nchi yenye madeni kidogo kuliko nchi nyingi za Afrika. Kuna kitu kinaitwa debt to GDP ratio. Yaani ule uwezo wa kukopa ukilinganisha na kipato chako. Sisi tuna asilimia 38, hatujafika hata asilimia 40. Kwa hiyo sisi nafasi yetu ya kukopa bado ni kubwa. Na mimi nashauri kama tutahitaji kukopa ili tujenge miundombinu ya umwagiliaji nchi nzima, tukope. Kwa sababu ndo dunia inavyokwenda, ila tukope mikopo ambayo ina masharti nafuu. Kwa mimi sioni madhara kwa sababu tumekopa. Hebu fikiria, John anasema kwamba tuna mikopo mingi, sawa, lakini debt ile uwiano wetu na pato la taifa ni asilimia 38 tu. Kuna nchi sitaki kuzitaja majina, zina asilimia 50, asilimia 60, na nyingine zinakaribia kubasti kwamba zikopesheki. Taifa letu bado lina hali nzuri, linaruhusiwa kukopa. Watanzania wenzangu, nawaomba tunapotaka kukopa kwa ajili ya maendeleo tusisite kukopa, kwa sababu ndio dunia inavyoendeshwa. Ukiogopa kukopa, uanze kukusanya kidogo kidogo. Tupeleke korosho zetu, tukipeleka korosho mwaka huu tutapata dola milioni 1. Tukipeleka tena utafikisha lini hizo fedha? Kwa hiyo mimi ombi langu John na kwa Watanzania wenzangu, kama nchi tusiogope kukopa pale inapotakiwa kufanya hivyo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Jambo la muhimu kufanya ni kuhakikisha kwamba mikopo hii inapokuja kuwe na uadilifu wa kutosha. Ndio jambo la muhimu. Kama tumekopa kwa ajili ya kujenga vituo vya afya, vijenge vituo vya afya. Wakurugenzi huko chini na maafisa mipango na watu wa ugavi wanaotafuna hizi pesa waishie jela. Hiyo haina shida. Lakini mimi ni Mtanzania wa kwanza ninayetaka kuambia wananchi wa Buchosa na watu wengine ya kwamba tusiogope kukopa tunapokopa kwa ajili ya maendeleo. John amezungumzia maji, kwamba mimi natoka Buchosa na Buchosa ni ziwani. Nataka niwaambie hivi, tatizo letu kama taifa ni kubwa. Ili uliondoe tatizo kubwa, usitake kuliondoa kwa mpigo, hutaliweza. Lazima uligawe vipande vipande. Tunao matatizo, tulikuwa na matatizo ya elimu, matatizo ya afya, matatizo ya miundombinu. Nyie mnajua, wengi wenu mnatoka vijijini hapa.
Unafahamu zamani kufika kijijini kwako ulikuwa tunasafiri kwa masaa mangapi? Unafahamu shule ulikuwa unaenda umbali kiasi gani? Na unafahamu kituo cha afya kilikuwa mbali kiasi gani? Nenda leo kijijini kwako, John ndoa kijijini, kalinganishe leo umbali wa kituo cha afya ulipo na wakati wewe unakuwa ukiwa mtoto mdogo. Yako maendeleo makubwa sana taifa letu limepiga. Lakini nakubali bado tuna changamoto, hatujafika. Bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Inawezekana sisi wote tukaondoka, bado kuna changamoto, lakini watoto wetu wataenda kuzipunguza. Buchosa na maji, mimi ni mzaliwa Buchosa. Nilikuwa sijawahi kuona mtu anafungua maji bombani utoto wangu wote, mpaka nikiondoka mwaka 98 kuja hapa Dar es Salaam. Nimekuja 98 hapa. Nilikuwa sijawahi kuona mtu anafungua maji bombani. Leo hii ukienda Buchosa, ambako John anasema kwamba kuna tatizo la maji, mimi namwambia tatizo la maji Buchosa limepungua asilimia kubwa mno. Watu wanafungua maji bombani, John. Bombani. Hatujamaliza kweli maeneo yote. Lakini nataka nikwambie kuna mradi wa maji wa Bupandwa ambao unatoka Katwe mpaka Kafunzo. Kafunzo kuna mradi wa maji, Nyeunge kuna mradi wa maji. Hujafika maeneo hayo, lakini nataka nikuonyeshe kwamba karibu jimbo zima lina miradi ya maji, lakini mingine haijakamilika, mahali pengine hatujafika. Serikali ya Mama Samia, serikali ya Chama cha Mapinduzi, nataka nikuhakikishie, naweza nikabeti ndani ya miaka 15 nchi hii itakuwa tofauti na unavyoiona. Leo hii wananchi wa Buchosa, nitakupa clip uone, wanafurahia serikali yao, wanachota maji bombani, walikuwa wanasafiri kwa masaa 10 kwa gari, leo hii wanasafiri kwa masaa 3 wameshaingia Mwanza mjini. Wanapeleka mazao yao wanauza. Kwa hiyo swala la maji kwa sisi Buchosa, John, na kuhakikishia, nitakupa mimi, nita finance trip yako uende Buchosa kaone. Hakuna tatizo kubwa la maji Buchosa. Yako maeneo machache. Lakini kama wananchi wa Buchosa leo shangazi yangu anafungua hivi, nyinyi huku mnaona kawaida, mmezaliwa mjini, maji unafanya hivi, wananchi wanashangaa na wanamfurahia rais wao, na wanasema 2025 jioni wanamchagua tena ili aweze kutimiza ndoto alizonazo. Kwa swala la maji Buchosa, mimi sina shida ya maji. Nitakupa nauli, nitakupa posho, utalala kule, utakaa wiki nzima, alafu uje hapo uandike ili uniambie kweli kama mnayosema haya ni uongo. Na mimi nakujua wewe ni mkweli. Njoo uambie wananchi yanayoendelea Buchosa. Na haya ya Buchosa hayatokei Buchosa peke yake. Yanatokea Tandahimba, yanatokea Buhigwe, yanatokea Magu, yanatokea kila jimbo la nchi hii, katika hali ambayo dunia nzima uchumi wake umeteteleka. Sasa nyie waandishi, fumbeni macho, mjiulize kitu kimoja. Jiulize swali moja tu. Mimi huwa najiuliza swali moja, nasema hivi, siku tukiamka Tanzania hatuna certificate ya daraja, tumeshakamilisha, sio? Hatuna certificate ya bwawa, tushamaliza. Hatuna certificate ya reli, si ndio? Hatudaiwi. Yaani hebu amka siku moja Tanzania, miradi yote inayotusumbua sasa hivi, kwa sababu lazima tukubaliane jambo moja. Hayati aliingia, Magufuli aliingia miradi mingi sana wakati mmoja. Brother alikuwa ni mtu ambaye anataka mambo yatokee, akaingia kwenye miradi mingi wakati mmoja. Alikuwa yuko very ambitious. Alipoondoka na kuachia hayo mambo yote, afu ikatokea COVID. Ndugu zangu, sio kazi rahisi. Hata fumba macho jioni ujiulize hivi, siku moja hatudaiwi certificate ya bwawa, hatudaiwi certificate ya reli, hatudaiwi certificate ya MV Mwanza, hatudaiwi certificate ya daraja la Busisi. Hizo pesa tutazipelekaga wapi? Mtakuwa mnazipeleka wapi hizo hela? Nataka niwaambie nchi yenu ina hela. Na hizo pesa tukimaliza miradi yote, hiyo pesa itaenda kwenye vijiji, mtapiga lami, nyinyi mtaweka lami mpaka Mirundikwa huko Rukwa kutakuwa na lami. Kama kuna mtu wa Rukwa hapa anaelewa ninachokisema. Kwa sababu kutakuwa na fedha zipo ambazo miradi mikubwa inayotukaba sasa hivi. Sasa hivi tunakabwa. Ni kama baba mwenye nyumba nyumbani anapokuwa anajenga, si ndio? Huwa anasema jamani, mimi najenga, tuleni dagaa. Kwa sababu nafanya nini? Najenga. Sasa hivi Tanzania inajenga. Itakapokuwa imekamilisha mambo yote hayo, hiyo pesa mtaipelekaga wapi?
Ndio maana nimewaambia miaka 15 ijayo kuanzia sasa hivi, John tutafutana. Utakuja kuniambia kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi kubwa sana kuboresha taifa letu. John, kuna swali jingine limebaki?
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.